Jamani, habari za saizi? Wakubwa shikamoo. Au hawapo wakubwa? Mi naona kuhusu kwenye swala la mavazi sio tatizo sana, yani muonekano wa mtu mwingine, utoka ulikotoka, unajua lazima upendeze. Wapo mabosi ndio wengine hawapendi wadada wapendeze, lakini wengine hawafuatilii. Kama bosi zangu mimi kwenye mavazi hapana. Asante.
Yaani hapana nini?
Yaani hafuatilii swala la mavazi kwamba unatakiwa uwe mchafu au uwaje, unatakiwa uwe smart muda wote hivyo.
Nadhani wengi tumebase kwenye mavazi, tunasema muonekano generally, yani wewe unavo ulivo. Let's say nitumie mfano mimi. Yeah, mwembamba mwembamba, mdogo mdogo kidogo. Yani naweza nikawa bosi akiniambia kitu, labda jinsi ninavyojipresent kwake, yani namwambia nini kutokana na muonekano wangu, labda madam tayari nishafanya, madam nishafanya, lakini kama hivyo ninavyo act, umeona yeye nampa message gani? Mmeelewa? Yaani sio kwenye mavazi, maumbo yako, tabia yako, expressions zako zinachangia nini kwenye mahusiano yako wewe na bosi. Sijui mmeelewa?
Wadada Center, mimi ninachokiona, yani muonekano wa dada kama dada jinsi alivyo, unapokuwa unaongea labda na bosi, kuonyesha kwamba unaonyesha nini kwa bosi. Yani mimi naona ni sasa hilo swala la bana lingekuwa sana upande wa mabosi kwamba wao wanaona nini kwamba dada akiniambia hivi na jinsi alivyo, kwamba hapa unajisikiaje. Na mabosi sio malaika na madada sio malaika, kiasi kwamba kila atakachokijibu, na inategemea na mtu kwa muda huo anakuwa na mudi gani, kwa sababu kuna muda unaweza kuwa na mudi nzuri, kuna muda unaweza kuwa na mudi mbaya. Kwa hiyo inategemea kama amekujibu hivyo, labda ameamka labda yupo vizuri au ameamka vibaya, lakini kuna muda mwingine kwamba hiyo tabia haikuwepo tangia mwanzo, ni kwamba imejitokeza tu ghafla, hiyo haimpi shida bosi. Lakini kama ndo tangia mwanzo zilikuwa ndo tabia hizo hizo, lazima bosi ataanza kuonyesha hali fulani, sema huyu dada vipi, mbona nikimwambia anapotezea, anafanya hivi. Kwa hiyo mimi naona hivyo.